Tukiendelea mbele ni kuwa wanawake katika kaunti ya Kilifi wamewataka wanaume kuwachukua kama wagombea wenza kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ugavana wakati wa kura ya mwaka 2017. Muungano wa kina mama katika kaunti hiyo umebaini kuwa lazima wanaume waweze kushirikiana na kina mama kwenye uongozi kwa kile walichoeleza kuwa wanawake wako na uwezo wa kubadilisha jamii. Mwanahabari wetu Sofia Mwakio anatuarifu zaidi.
Kina mama Kisitu wapi?
Miongoni mwa viongozi wa wanawake katika kaunti hiyo akiwemo Naomi Sidi ameeleza kuwa kuna wanawake ambao wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kuwa maendeleo yameafikiwa kwa haraka katika jamii. Kulingana na kiongozi huyo, kuna baadhi ya viongozi wa kina mama ambao walipewa uongozi na wananchi na bado hawajawasaidia akina mama.
Manake kuna wanawake wengine watutia aibu ndogo ndogo. Mheshimiwa, mama yeyote ambaye anataka kusimama kiti chochote lazima aje kwetu tumwangalie.
Wakizungumza kwenye hafla ya kuchanga fedha za kusaidia makundi ya kina mama, viongozi hao wameeleza kuwa wakati umefika wa akina mama kujikomboa. Mwakilishi wa wadi ya Kibarani Gertrude Mbeyu amesema kuwa yeye yuko tayari na atapambana na wagombea wengine kwenye kiti cha wawakilishi wa akina mama kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Najitayarisha kwa kile kiti cha Women Rep 2017. Kwa hivyo tuwe pamoja, vetting itafanywa, manake kina mama ni sisi, tutalewekwa kwenye mstari na tuulizwe kile kitu ulichopewa kama mama Kilifi umekifanyia nini?
Naye mwakilishi maalum wa bunge la kaunti ya Kilifi Christine Fondo, ambaye pia naye anawania kiti cha uwakilishi wa kina mama, amewataka viongozi wanawake kuhakikisha kuwa fedha hizo zilizochangwa zimetumika vyema.
Huu mchango tunaochangiwa huu, mama wa China ameteseka sana kutafuta shilingi yake kuileta hapa. Basi Mungu atujalie na tumebadilika kweli kina mama, ili shilingi ile itakayochangwa hapa na ile itakayochangwa na rais ifikie mama huyu wa mashinani.
Naye gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amewaonya wanawake kutoingiza siasa kwenye muungano wa kina mama na badala yake kufanikisha miradi ya maendeleo.
Manake mama wa Kilifi anataka kitu kimoja tu, akiamka aweze kula chakula, aweze kujivisha, aweze kulipa karo ya shule, aweze kujifanyia biashara. Hilo ndo mwana ama mama wa Kilifi anataka.
Zaidi ya shilingi milioni 7 zilichangwa katika hafla hiyo. Sofia Mwakio, Pwani TV.